Baba mmoja alikujaka kuniambia, akaniambia, Mama Mireille, najulizaka, je, niliowaka mtu? Je, niliowaka mwanamke au niliowaka shetani? Nikasema why? Kwa nini? Na baadaye nikaanza kujiuliza maswali mengi. Lakini Mungu, nini ulitiaka ndani ya mwanamke? Nini ulitiaka ndani ya kiumbe hiki kizuri cha kupendeza? Sababu nikiangalia tangu shamba la Edeni, jinsi shetani alikuwa anawinda huyu mwanamke, anawinda mwanadamu, na kaona apitie tu kwa huyu mwanamke. Nikakielewa ya kuwa mwanamke akitumiwa na Mungu, mwanamke akijitoa kikamilifu kwa Mungu, huyo mwanamke anakuwa na nguvu za ajabu, anakuwa mwanamke wa kutisha sana. Na pia nikakiaona kama vile Mungu anakuwa anatamani kutumikisha sana mwanamke wala wanawake, shetani pia anakuwa anatamani sana hicho kiumbe, anakuwa anatamani sana mwanamke. Ndio maana analetaka vitu mingi, mafasilite, mabitu, analeta vitu mingi sana ya kuvutia kwa macho. Na pia shetani akibana mwanamke, akibana mwanamke mu mikono yake, anamtumiaka kweli. Huyo mwanamke anakuwa kama vile tu shetani wa pili, wa ajabu sana, wa kutisha sana. Ba mama yangu, bana mke benzangu, natamani kuwaambia Yesu anawapenda, Mungu anawapenda. Tutoke hiyo ngambo ya adui, hatutakie mema. Kwa nini natafuta kusema hivi? Kuna mambo mengi Mungu kunanionyesha kuhusu mwanamke, mambo ya ajabu sana. Mwanamke ujue ya kuwa una thamani. Mwanamke ujue ya kuwa wewe ni funguo, funguo ya baraka. Wewe ni funguo, na tunajua funguo inakuwa na nguvu ya kufungua na ya kufunga. Unafungua baraka, unafungua vitu vizuri sana, na pia unaweza ukafunga laana, unaweza ukafunga vitu vibaya. Pia una uwezo wa kufungua vitu vibaya ndani ya maisha yako, ndani ya jamaa yako, ndani ya taifa lako, na unaweza wa kufungua vitu vizuri pia ndani ya jamaa, kanisa na taifa. Yaani vitu ambavyo vimenishangaza sana, mambo ambayo nimeoneshwa ni kiwango ambacho shetani anatumia wamama ngambo ya kiuchawi. Mwanamke, mama yangu, dada yangu, uliye ngambo ya shetani katika njia ya uchawi, tafadhali na kusii sana, achana na hayo mambo, maana mwisho wako utakuwa mbaya sana, na maana hasara inaenda kukupata mama kama haubadiliki. Shida inakukujia kama haubadiliki, mama yangu, dada yangu, mwanamke mwenzangu. Nimeonyeshiwa mambo mengi, lakini nitasema mawili. Nitasema tu mawili ili video isiwe ndefu. Nilibebwa fasi moja katika ndoto. Mimi nilikuwa mnyumba moja kama hapa, na ingine nyumba ilikuwa mbele yangu. Sasa nilikuwa nikiangalia huko mbele, nikaona ndege kubwa inakuja. Ndege ya mkubwa ile inaendeka nabeba vifaranga vya kuku. Inaona inakuja, ikatua, kisha ikaanguka chini. Nikaangalia zaidi pale kulianguka, nikaona mnatoka mwanamke. Nikashituka. Na yule mama mimi namjua. Nikasema Mungu ni nini? Isikuwe tu ni cauchemar, ni ndoto ya mubaya mbaya, nikavipuuzia. Pia nikaonyeshwa vingine kuhusu vyenye wanawake biko wanafanya. Tena siku zilizopita, na ndio maana nilisema sitanyamaza. Yaani niliona nilikuwa fasi moja katika nyumba fulani hivi, nikasikia mtoto wa ile nyumba anaanza kulia, mama, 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 mama. Mamake anasema nini ni nini, mama, mama. Na mimi tukashuka huko chini kwenda angalia, tukakutana mnyama Kanyama kadogo, tukakutana kanyama kadogo iko kama vile panya, ile panya kubwa lakini ya mabuton ya mabubitu bubitu hivi, inakufa pale. Yani ilikuja inatisha mtoto, mtoto iko nalalamika na ile nyama tukakutana inakufa. Basi mimi mwenye nilikuwa pale nikakamata hiyo nyama nikaenda nikaitupa muyalala. Kisha kidogo nikatoka kidogo, lakini nikaangalia mle muyalala, ile nyama ni kwanza nini nakufa, nikoni nageuka, akageuka akakuwa mwanamke na mtoto kumgongo. Nikasema oh! Nikakamata telefoni yangu asa nimkamate picha. Ninajaribu kukamata picha haikuwezekana. Pale pale nikaona nachomoka naenda, akaenda ingia mnyumba moya hivi ambao mko wanawake wengi. Ilikuwa kama vile association ya wanawake. Anaingia pale inakuwa sasa vile hakuna kitu kikinyi kilikuwa. Nikasema maarifa gani haya wa mama wanawake? Unaweza niambia ni ndoto tu, lakini ni kudiscerne. Mama mwanamke, uko na puissance, uko na nguvu. Mungu alikutia vitu vya ajabu sana. Maandiko yanasema katika kitabu cha Waroma 12 mstari wa kwanza mpaka wa pili, tusifananishwe na jinsi ya kuishi ya ulimwengu huu, lakini tubadilishwe nia ili tupate kujua ni nini iliyo mapenzi ya Mungu. Ba mama yangu, mubadilike. Na wengine wanajifunza uchawi hata bila kujua. Wanasema ya kuwa wanawake wanabeba uchawi sana, hata katika mwili wao mahali pasiri wanaweka uchawi, wanatembea na uchawi, na wengi wananaswa na uchawi wa wanawake. Ba mama, tunaenda wapi? Dunia inaisha. Tubadilike, tuache ujinga huo mtupu. Kile ndio nitafuta kusema. Tuombe Mungu. Mama yangu mwanamke mwenzangu mwenye aujue hiyo mambo ya ushirikina. Banamuke biko mbali, teknolojia yabo iko mbali, biko na maarifa ya ajabu, lakini ya kuharibu, kuua, kuiba, kuvunja, ya kufanana na baba yabo shetani. Wewe jikinge, jikinge kwa maombi. Funika jamaa yako, watoto wako na damu ya Yesu. Kesha kwa maombi, ishi maisha ya utakaso, sababu tunazungukwa na vitu vya ajabu. Angalisho mara na majirani wako, angalisho na wenzako wakina mama, angalisho, angalisho, uwe makini. Upende kila mtu, usiwe na neno na kila mtu, lakini uwe makini, jifiche ndani ya Yesu, sababu mara unaocheka nao moyoni mwao wana mambo mengi. Ambia Mungu afungue macho yako upate kuona, sababu dunia imekuwa giza, tuko tunaenda pabaya. Ni hiyo nitafuta kusema, na aliye katika njia ya uchawi, ushirikina, mama dada, hautaenda mbali, mwisho wako utakuwa mubaya. Kwa hiyo nakusihi, badilika, achana na vile wewe ukavitupa, hautakufa ukitubu. Ukiwa ndani ya Yesu hautakufa. Hawata kufanya kitu, hata kama ulishafanya viapo, ulishasinye, hawata kufanya kitu kama unakimbilia kinaganaga ndani ya Yesu. Na hata ukikufa, maandiko yanasema usiwaogope wauao mwili, maana hawataweza kuiua roho, lakini ogopeni yule ambaye anaweza kaua mwili na roho na kuvitupa jehenamu. Mungu akusaidie na Mungu akubariki. Ni mjakazi wa Bwana Mwinjilisti Mireille Mitamba. Asante.